Yote ilikuwa ni hasira. Mimi bado nakupenda. Na ninachohitaji kwako ni msamaha wa dhati kabisa kutoka ndani ya moyo wako.
Nimeharibu kila kitu. Sijui nitafanya nini ili Nuni anielewe. I don't know.
Sio hivyo Romina. Sikutaka Bella ajue kila kitu. Niliepuka tu niliepuka drama.
Kwa hiyo mimi ndo tulikuwa tuna mapenzi ya maigizo. Mimi na wewe tulikuwa tunaigiza, ha?
Baba, Rio ni mwanaume sahihi kwenye maisha yangu. Kwa hiyo shida yenu ni pesa na sio mapenzi.
Lengo ni kukutengenezea future ya maisha yako wewe pamoja na mtoto uliyembeba.
Mtoto damu ya mtu mwingine
sio shida.
Ila unanitumia tu kwa ajili ya kuficha maumivu yako.
Romina, unazungumza nini Romina? Hebu acha kupiga kelele.
Uamuzi wako ni sawa, maana jibu la mjinga ukimya. Penzi lako likuwa dawa, moyoni mwangu umeshanigima. Oh, najitahidi nisichachame, lakini bado oh, mzigo mkubwa kichwani umeshanilemea. Najitahidi bado nashindwa, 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 ati kukaa kimya sikupigia.
Hizi picha. Oh no. Picha zangu si zilikuwa hapa? Ndiyo, kwenye ukuta huu.
Romina, mbona bila taarifa?
Kwa hiyo hapa ndo tulipofikia. Picha zangu, historia yetu, vyote umeamua kuondoa.
Romina, mambo yalibadilika. Sikutaka iwe hivi.
Ulitaka nini basi? Kuondoa kumbukumbu zetu katika maisha yako, kana kwamba mimi sijawahi kuwepo, si ndio?
Sio hivyo Romina. Sikutaka Bella ajue kila kitu. Niliepuka tu niliepuka drama.
Oh, wow. Kwa hiyo Mimi ndo tulikuwa tuna mapenzi ya maigizo. Mimi na wewe tulikuwa tunaigiza, ha? Okay. Sasa nimeelewa kila kitu.
Romina,
Kila moyo una siri, kila tabasamu maumivu. Tunacheka mbele za watu, ila ndani maumivu. Niliamini upendo ushinda vyote.
Kwa hiyo wewe umeona Rio ndo anaweza kuwa mume wako ikiwa hana uwezo wa kukutunza wewe wala mimba uliokuwa nayo.
Baba, Rio ni mwanaume sahihi kwenye maisha yangu. Na hata hichi kilichotokea haikuwa bahati mbaya, ni kitu ambacho nilikihitaji.
Unashindwa kuwa na mwanaume ambaye anaweza kukutunza, anaweza kukupa chochote unachokitaka. Unamng'ang'ania mtu ambaye hana chochote anachoweza kukupa. Unaona hiyo ni akili kweli?
Baba, mimi naelewa nini nafanya. Na niwaombe radhi wazazi wangu kwa sababu hata hichi nilichokifanya nimewakosea sana. Ila mimi nitazidi kuwa upande wa Rio. Rio ni mwanaume sahihi na nitabaki kusema ni mwanaume sahihi kwa sababu ni mwanaume mwenye upendo, mwanaume mwenye huruma na mimi. Na kama ni pesa tutazitafuta.
Utatafuta wewe na Rio pesa, mtatafuta wote wapi? Unamng'ang'ania mtu ambaye hana chochote anachoweza kukupa. Sikiliza.
Baba, Rio amesoma.
Wangapi wamesoma na hawana popote pa kwenda, hawana pa kupeleka elimu zao. Sikiliza nikwambie, huyo mtoto uliombeba inatakiwa umwekee future yake, na future yake huwezi kuipata kwa mtu kama Rio. Lazima apatikane mtu ambaye anaweza akafanya kitu chochote kwa ajili yako, lakini sio Rio.
Lakini baba ndo nishabeba mimba sasa.
Sawa, mimi nafikiri hata kama umebeba mimba ya huyo Rio, sio sababu ya wewe kutokuwa na mtu ambaye tumekuchagulia sisi. Sisi tunaangalia future yako, tunaangalia maisha yako.
unaenda wapi sasa bila kujua ukweli?
Ukweli gani unaongelea? Kwamba umenifuta kwenye maisha yako na Bella ndio kila kitu sasa. Naelewa, kwa sababu picha zenyewe zinajitosheleza.
Romina, maisha yalibadilika. Mimi sikuhitaji, sikutaka nikuumize, ndo maana.
Hapana Rio, hapo ndo unanikosea kabisa. Yaani umenifanya niamini kitu ambacho sikuwahi kuamini hata mara moja. Nilikupenda kwa moyo wangu wote, kumbe najenga ukuta palipopaswa kuwa na mlango. Nilikupa uaminifu wangu wote Rio. Unajua ni kiasi gani nilikuamini, lakini leo unanisimamisha mbele ya picha ya Bella ukisema kwamba kila kitu kimebadilika.
Romina, wengi wetu tumekunywa maji tuliyopaswa kuyanawa. Nilishindwa nini namna ya kufanya, lakini wewe ni sehemu ya maisha yangu na unapaswa kuheshimu hilo.
Kuheshimu nini? Upendo wangu, machozi yangu, au miaka niliyopoteza kulilia mwanaume ambaye hajawahi kunifikiria hata siku moja?
Utendalo leo matokeo ya kesho, hilo fahamu. Niliwekeza upendo wangu kwako, ila umenipa maumivu.
Romina,
Upendo.
usinipake rangi nisiyoijua. Nakupenda Romina.
Uongo, ni uongo Rio.
Hujawahi kunipenda, hujawahi kunifikiria hata kuniwaza, ila unanitumia tu kwa ajili ya kuficha maumivu yako.
Romina, unazungumza nini Romina? Hebu acha kupiga kelele.
Miaka yote nilikaa nikilia na kuumia kwa ajili ya mwanaume ambaye hajawahi kunifikiria hata nusu saa ya upendo nilioishi naye.
Romina,
Unataka kusema nini? Umeshamaliza maneno yote Rio.
Moyo umetawaliwa na kiza, mapenzi yamekozea njia, imani imekuwa maumivu, ule upendo umetoweka.
Sasa ukiniambia kwamba Rio ni mtu sahihi, anakuwa sahihi kwenye engo ipi? Mtu hana mbele, hana nyuma, hajui anapotoka, hajui anapoelekea.
Baba, usimkatie tamaa mwanaume anayepumua.
Sikiliza Anabella, sitaki kukuona na huyo Rio kuanzia sasa.
Baba,
Ndiyo, hii bebe kama amri inayotoka kwa mzazi. Sijui kama utakuwa umenielewa. Yaani kuanzia wakati huu ninaongea hapa, sitaki kusikia Rio kutoka kwenye mdomo wako, wala usije ukatoa miguu yako hapa kwenda kwa huyo Rio.
Baba mnanikosea. Baba mdogo mnanikosea. Yaani mnanikosea. Hapa sasa hivi mimi nilipo nina mjauzito hapa nilipo. Haya, mnanipeleka kwa huyo mwanaume. Kuna mtu ambaye anaweza akampenda mtoto wangu. Kuna mtu ambaye anaweza akalea damu ambayo sio ya kwake.
Sio shida, sio shida. Kwani unaenda kumwambia huyo mwanaume kwamba una mimba? Ndio.
Kwa hiyo shida yenu ni pesa na sio mapenzi.
Lengo ni kukutengenezea future ya maisha yako wewe pamoja na mtoto uliyembeba.
Mtoto damu ya mtu mwingine.
Sio shida. Kwa hiyo wewe unataka huyo mtoto akapate shida pale kwa Rio. Sikia nikwambie, na nakwambia kwa ustaarabu mzuri tu, Rio hana future yoyote, na ni kweli kwamba hataweza kukusaidia kwa chochote.
Damu yake haiwezi kuteseka. Baba, hapana. Hapana.
Anabella, Anabella.
Hapana baba.
Ah, hisia, hisia, anakuchiti bado upo naye, hisia, anakupiga. Ungekuwa kitabu moyo wangu ningekupa usome, unanipa adhabu moyo wangu nanifanya nisonone. Kuna muda minawazaga labda Mungu asingetukutanisha, maana moyo unavyoutesa kisa penzi mimi nazaririka. Kuna muda minawazaga labda Mungu asingetukutanisha, maana moyo unavyoutesa.
Nia, najua kilichotokea, lakini yote ilikuwa ni hasira. Mimi bado nakupenda na ninachohitaji kwako ni msamaha wa dhati kabisa kutoka ndani ya moyo wako. Nahitaji kuendelea kuwa na wewe. Please Nia, naomba unisamehe.
Pasa, upendo wako kwangu umekuwa mzigo. Haki ya Mungu nimejaribu, yaani nimejaribu sana. Mimi nilikupenda wewe ili unipe pesa za kumpatia mpenzi wangu na si vinginevyo.
Ina maana hukuwahi kunipenda hata kidogo? Haukuwa hata na chembe ya upendo ndani ya moyo wako kwangu? Kwa nini unaniacha nihangaike kama mtoto yatima? Mimi nakupenda, tafadhali nifikirie mara mbili.
Wewe ndo mwanamke ambaye ulikuwa ukinielewa, mwanamke ambaye ulikuwa umekamata hisia zangu kwa kila namna. Please, naomba unielewe.
Romina, yani nimeharibu kila kitu. Sijui nitafanya nini ili Nuni anielewe. I don't know.
Rico, si mara ya kwanza unaumiza watu. Unajua Nuni ni mwanamke mwenye hisia za kweli kwako. Anastahili amani na sio maumivu ya kujirudia. Unaweza kujaribu, lakini lazima uwe mkweli kwake. Hakikisha hakuna udanganyifu wowote hata kidogo.
Lakini Romina, I'm very scared. Naogopa akijua ukweli ataamua kuondoka kabisa. Yaani sijui hata nifanyaje ili aelewe kwamba na hisia za kweli kwake. I don't know. Nachanganyikiwa.
Rico, hisia hazina udanganyifu. Macho ya Nuni hayatajua uongo. Lazima umuonyeshe ukweli wa moyo wako, hata kama ni ngumu. Na kumbuka, ukimwambia ukweli hata kama anaumia sasa, baadaye atathamini uaminifu wako.
Sawa. Nitajaribu. Nitajaribu kueleza kila kitu lakini kwa heshima na upendo. Ila najua fika kwamba hii njia haijawahi kuwa rahisi hata siku moja.
Wewe ni mwanaume mwema sana, mwanaume ambaye mwanamke yeyote yule akikutazama atamani uwe mume wake. Lakini mwanaume wewe, mimi nakuonea huruma yani. Najua unaumia kiasi gani. Ni bora ukweli wa sasa hivi ambao unakupatia kuliko ukweli wa kesho. Ni bora uumie sasa hivi ilivyo mapema mapema.
Iko wapi njia? Nataka nipite maumivu ya mapenzi, tafadhali nipishe. Iko wapi njia?
Sawa,
Nataka
kama huo ndio ukweli wako, basi mimi nakuacha.
Natamani ukapata mwanamke ambaye atakupenda kuliko ambavyo mimi niliwahi kukuonyesha upendo wa uongo. Mwanamke ambaye atakupenda in real, sio kwa kukongopea kwa sababu ya kutaka pesa zako. No. Nahitaji huyo mwanamke akatokee kwenye maisha yako. Nakuombea sana.
Lakini nataka ujue kwamba siku moja, ipo siku ambayo itafika, utatamani upate mtu anayekupenda, na wakati huo mimi sitakuwepo hapa tena.
iko wapi njia? Nataka nipite maumivu ya mapenzi, tafadhali nipishe. Iko wapi njia? Nataka nipite maumivu ya mapenzi, tafadhali nipishe. Subira ndo uponza mwili, hisia ndo utesa akili. Unampenda hakupendi, mapenzi hisabati. Subira ndo uponza mwili, hisia ndo utesa akili. Unampenda hakupendi, mapenzi hisabati. Langu jazi mezamia, wangu mkwezi amenikimbia. Ah, hisia, hisia, anakuchiti bado upo naye. Hisia, hisia, anakupiga bado upo naye. Hisia, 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 hisia.
Kila moyo una siri, kila tabasamu maumivu. Tunacheka mbele za watu, ila ndani maumivu.